Sana. Acha nichukue nafasi kushukuru Mungu na kusema asante, asante kuona mchungaji wetu amerudi. Mungu akubariki sana mama, na Mungu apewe sifa kwa kukupitisha katika yale yote lenye ulikutana nayo. Katika yale yote ulikutana nayo,
In everything that you have faced,
Mungu alikufanya kuwa mshindi.
God has made you a victory.
Amen.
Amen.
Na nadhani ya kwamba kila mmoja ana furaha
I believe everybody's happy today
kama tunapoona presence yako kati yetu leo.
when we see your presence here.
Nadhani ya kwamba Saturday iliyopita hatukukuona,
I believe last Saturday we didn't see you,
na Sunday hatukukuona, na tena Saturday jana hatukukuona.
and Sunday, and also yesterday, Saturday,
Okay. Tulikuwa na upweke kama vile watu.
we were lonely.
Tunasema asante Mungu kurudisha kwa salama.
We thank God for bringing you safely.
Piga Yesu makofi tunapoona mchungaji wetu.
Clap for Jesus.
Amen.
Amen.
Bila kupoteza muda, kwa sababu mchungaji anasema kwamba kuna maneno lenye
Without wasting time, because the pastor said there's some words
askofu ataongea nasi.
that the bishop is going to talk to us with.
Tunataka tuendeleshe ujumbe lenye tulisikia Sunday iliyopita.
We want to continue with our message that we started last week.
Haleluya.
Amen.
Wangapi walisikia ujumbe yetu ya Sunday?
Who remembered the message?
Unaweza kuniambia kama tulisikia kuhusu nini?
Can you tell me what we heard?
Yeah.
Who is your friend?
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Acha tuongelee tena ile neno kwa ufupi
We're going to talk again about the last week message for short
kufatana na hatua ya muda yenye tutakuwa nazo.
because of the time that we have.
Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunapoona katika maisha
What we see in our lives,
kila mtu anapenda awe na rafiki.
everybody like to have a friend.
Kila mtu hapendi awe na wanafiki.
Nobody want to have a hypocrite friend.
Hakuna mtu mwenye anapenda akutane na munafiki.
Nobody want to meet with a hypocrite person.
Katika kila jambo
In everything,
unatafuta upate nafasi ya kukuwa na rafiki.
you find to find a good friend.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iwe katika wokovu tunayo,
In our salvation,
tunapenda tuwe na warafiki.
we like to have friends.
Ndio maana Yesu alisema ya kwamba siwaiti ninyi tena watumwa,
That's why Jesus, he said, I don't call you guys slaves,
na waita warafiki.
but I called you guys friends.
Haleluya.
Amen.
Ninapendaga wakati
I like one time,
mchungaji anapendaga sana kutumia neno
our pastor liked to use this word
ya kuita kanisa marafiki zangu.
to call the church her friends.
Haleluya.
Amen.
Anapendaga sana kutumia ile lugha.
She liked to use that kind of language.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu usipokuwa rafiki
Because if you're not a friend,
hautaweza kushiriki ibada,
you will not be able to come to a church service.
hautaweza kupenda mchungaji,
You will not be able to love your pastor.
na hautaweza kumfurahia.
You will not be able to be happy with her.
Haleluya.
Amen.
Kama vile anavyopenda uwe rafiki yake, na vivyo hivyo Mungu anakupenda uwe rafiki yake.
Just the way she loved for you to be her friend. And that's how God loved you to be his friend.
Lakini kwa bahati mbaya shetani anakufanya uwe mnafiki.
But in a balak, the devil, he make you to be a hypocrite.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Shetani atakuwinda
The devil will look for you
kila itwayo leo
every day
ya kwamba uwe munafiki.
for you to be a hypocrite.
Lakini kukuwa rafiki ni kitu kizuri sana.
But to be a friend is a good thing.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kukuwa rafiki ni kitu kizuri sana.
To be a friend is a good thing.
Pale unapoenda shuleni unahitaji warafiki.
When you go to school, you need friends.
Unapoenda kazini unahitaji warafiki.
When you go to work, you need friends.
Katika ile area lenye unaishi
In the area, in the neighborhood that you live in, you also need friends.
unahitaji warafiki. Hata watu wenye wanafanya siasa
Even people who do politicians,
wanafanya kwa urafiki.
they also do it in a way to make friends.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bila urafiki hakuna kitu lenye linaenda mbele.
Without friends, nothing can go well.
Haleluya.
Praise the Lord.
Hata katika jamii
Also in your family,
kunahitajika urafiki.
we need friendship.
Katika unyumba,
Also in our household,
kwa wanandoa
for the married couples,
kunahitajika urafiki.
we need friendship.
Hautaweza kudumu ndani ya ndoa bila urafiki.
You will not be able to hold on without friendship.
Unaweza kuanza Januari, hautafika Januari katika ile ndoa.
You can start in January, but you will not end the next year of January in that marriage.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu urafiki
Because of friendship
ni nguvu
is the strength
lenye linapatanisha,
that bring union,
lenye linaunganisha, linaleta ushirika, linaleta umoja na zinaleta uzima wa milele.
that bring unity, that bring unity, that bring unity, and it bring life.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo tunataka tuongee kuhusu hatari
Today, we want to talk about the danger
ya unafiki.
of a hypocrite.
Haleluya.
Amen.
Hatari ya unafiki.
The danger of a hypocrite.
Unaweza kufurahia shetani kukufanya kuwa munafiki.
You can be happy, a devil to make you a hypocrite.
Unaweza kupenda lile nafasi ya unafiki.
You may love the part that you have to be a hypocrite.
Unaweza kufurahia kutoka katika pointi ama katika nafasi ya urafiki hivi ukwende kwenye unafiki.
You might be happy coming from a friendship and to move to a hypocrite position.
Lakini ujue ya kwamba kuna hatari.
But know that there's a danger.
Haleluya.
Amen.
Kuna hatari.
There's a danger.
Kwa sababu Mungu mwenye alikuunganisha na ule rafiki yako sio Mungu mpumbafu, hapana.
Because God who put you guys together, he is not stupid.
Ni Mungu mwenye ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka na ana jibu ya kuweza kujibia lile hali ya unafiki.
He is a God who is able. He have the power. He have the authority. And he answers to answer the hypocrite.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika Biblia ukisoma
In the Bible, when we read
tangu mwanzo kukwenda mpaka Ufunuo, hakuna kwenye wanafiki waliwina.
from Genesis to Revelation, there's no way that there's no place that says the hypocrites won or win anything.
Hawakuwini, hawakufanikiwa.
They never won anything.
Haleluya.
Praise the Lord.
Si unasikia kama ushuhuda mchungaji ametoka kusema hapa.
That you hear the testimony that Pastor just gave us?
Iko na ubiri, wako natuma mishale yao.
She was preaching. They were throwing lighting on her.
Unasikia anasema kwamba walimshinda.
Did you hear that they overcame her?
Piga Yesu makofi kwa sababu hawakushinda.
Oh, clap for Jesus. Because they did not win.
Mchungaji alisimama yeye peke.
The pastor stand by herself.
Walikuwa watatu.
There were three.
Lakini walishinda.
But did they win?
Waliweza, walifaulu, waliendelea.
Did they overcome? Did they win? Did they continue?
Haleluya.
Amen.
Acha nikuambie, wale wanaokuwa wanafiki mwisho yao ni uharibifu tu.
Let me tell you something. Those who are hypocrite, there's always an outcome.
Kuna njia tatu.
There's three ways.
Haleluya.
Amen.
Kwa lile unafiki
For the hypocrites,
kuna manjia matatu.
there's three ways.
Njia ya kwanza,
The first way,
njia ya kwanza, mnafiki okoka. Mnafiki uokoke.
hypocrite, be saved.
Haleluya.
Amen.
Njia ya pili, mnafiki asipookoka
The second way, when a hypocrite is not saved, they will move.
atahama. Njia ya tatu, asipookoka, asipohama, njia yake ya mwisho ni kukufa.
The third way, if they're not changed or saved, if they don't move, the last one is to die.
Inauma, eh?
It hurts.
Haleluya.
Amen.
Ina uchungu kali sana hiyo.
It hurts.
Acha tusome kuhusu wanafiki wenye walipatikana hapa.
We're going to read in the Bible,
Soma katika kitabu cha Daniel.
in the book of Daniel,
Daniel sura yake 6
in the book of Daniel chapter 6, verse 3.
mstari wa 3. Tusomee pale
Read for us, please.
mpaka 4.
To 4.
Neno la Mungu linasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na mali. Sorry, nami nirudie. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kuwaweka juu ya ufalme wote, kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maliwali wakatafuta sana kupata sababu ya kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Amen.
Amen. Bwana wetu asifie sana.
Praise the Lord.
Nataka nikuambie hivi.
I want to tell you something.
Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 12.
Today is December 1st.
Ni tarehe lenye tunaanja ya mwisho wa mwaka.
Is the beginning of December, the end of the year.
The end of year. Haleluya. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 12 na ni siku lenye tunaanja mwisho wa hii mwaka.
It's December 1st, and it's the day that we're starting to end of this year.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuliweza kuvuka ndani ya mambo mengi tangu Januari
We have conquered a lot of things since January until November.
kufika hadi mpaka Novemba. Mama, acha nikuambie,
Pastor, let me tell you this.
wale walicheza michezo yao kwa Novemba,
Those who had to play a lot in November,
yale yote yenye ilifanyika mwisho yake ilikuwa jana Novemba.
everything that has happened, it was the last of November.
Na Mungu alifanya vizuri kabla mwisho wa Novemba kufika.
And God did a lot of things before November.
Watu tulikula matuki tunamaliza huku Walmart, ukienda hutapata tuki tena.
We had ate a lot of turkeys. When you go to Walmart, there's no more turkeys.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tunaingia kwenye mwisho wa mwaka.
Because we are going to the end of the year.
Na acha hii mwisho wa mwaka hii
And this end of this year,
itangaze mwisho ya wanafiki ndani ya maisha yako.
let it be the end of the hypocrite.
Itangaze mwisho ya wadui ndani ya maisha yako.
Let it be announced for the end of the hypocrite.
Tangu siku ya leo hii tarehe 1 mwezi wa 12 hii ikuwe mwisho wa mipango ya wadui lenye walikuinukia mwaka mzima.
Since today, the 1st of December, may it be the last day of all the evil people. Those who have overcome you,
Lile magonjwa likutesa mwaka mzima.
and those sickness that have hurt you.
Tangu leo anje mwendo mpya.
Since now, start with a new thing.
Anja na tarehe 1 leo, tarehe 2 kesho, hadi tarehe 31.
Start with the December 1st. Tomorrow is December 2nd until 31st.
Iwe mwaka ya sherehe tu.
May it be a glorious year.
Kama ukikosa tuki kule kwa Walmart, kwenda kwa soko zingine, fanya sherehe.
Go to Walmart and all other stores and do a party.
Haleluya.
Kwa sababu ni mwisho ya kila uadui.
Praise the Lord. Because we are going to the end of this year.
Ni mwisho wa kila kipindi kibaya.
It's the end of all the evil people.
Danieli alikutana na vipindi vibaya sana.
Daniel has faced a lot of struggles.
Wale warafiki lenye alikuwa anakaa nao, waliochaguliwa pamoja nao, waliona gisi Danieli anaendelea,
All the friends he used to sit with, those who were chosen with him, they saw how he was being successful.
wanaona gisi Mungu anamupaka mafuta, wanasikia kinyongo, wanasikia vibaya, wanasema huyu mwanaume tumumalize namna gani?
They saw how God was anointing him. They were really jealous. They were really feeling bad. They were asking themselves, how can we finish this person?
Wanatafuta strategy ya kila aina.
They were finding every strategy.
Kama ni kwa uchawi walitafuta uchawi,
If it's with witchcraft,
kama ni kwa madawa walitafuta madawa,
if it was different medications,
lakini hawakupata.
but they were not able to find him.
Wakaenda kwa mfalme wakasema huyu mtu tumshitaki kwa sababu ya umungu wake, kwa sababu yeye ni mtu mwenye anaogopa Mungu.
They went to the king. They said, we have to tell the king about this person because of his God. Because he's a person who fear God.
Haleluya!
Amen.
Wakasikia vibaya, wakampangia mipango, wakaenda mbele ya mfalme wakasema ya kwamba tangu leo kusiwe mtu wa kuomba Mungu mwingine, ila mtu yote ainamie wewe mfalme, ila mtu yote aabudu wewe mfalme Dario.
They feel really bad. They had made different strategies. They went to the king. They said, since today, there should be nobody to pray another God. Everybody should worship you, king.
Mtu yeyote atakayeabudu Mungu mwingine atupwe kwenye shimo ya simba.
Anybody who worship another God, they should be put in a pit of the cage of a lion.
Walitafuta nafsi ya Danieli kuiangamiza,
They were looking for the soul of Daniel.
walitafuta kumaliza maisha ya Danieli.
They wanted to finish his life.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawakukuwa na furaha juu ya maisha ya Danieli, hawakukuwa na utulivu juu ya maisha ya Danieli,
They were not happy of the way he was living. They were not settled the way he was living.
na waliweza kugonjwa na ulcers juu ya maisha ya Danieli.
They wanted to kill him.
Acha na wagonjwa na asma juu ya maisha yako. Wote waliyekuinukia acha wapate shida kwa ajili yako, kwa sababu hawatakuwa na amani.
Everybody who have overcome, may they be in danger because of you. Because they will not have peace.
Haleluya!
Hallelujah. They were not happy of Daniel.
Hawakufurahia maisha ya Daniel, na walikuwa warafiki zake.
And they were his friends.
Sijui kama walikuwa wanasalimiana je.
I don't know how they used to greet each other.
Katibu atatuambia kama walikuwa wanasalimiana.
The secretary would tell us.
Haleluya. Hatupataka jibu ya katibu, alisema mke wa Ayubu lienda wapi?
We have never got the answer.
Ushampatia jibu. Ubarikiwe sana. Sasa na utatupatia na jibu walikuwa wanasalimiana haya.
So you also tell us how they used to greet each other.
Haleluya.
Praise the Lord.
Hapa kanisani tunasalimiana Bwana sifiwe.
Here at church, we say, praise the Lord.
Tunasalimiana shalom.
We say shalom.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu.
Because we are the child of God.
Sisi tumekombolewa na Yesu.
We are being saved by Jesus.
Sisi sio watu wa unafiki unafiki.
We are not hypocrites.
Sisi ni watu wa urafiki.
We have friendship.
Sisi ni warafiki.
We are friends.
Ndio maana mchungaji wetu anatuitaka marafiki zangu.
And that's why our senior pastor always calls friends.
Na Yesu aliyetuokoa anatuita warafiki.
And the Jesus who saved us, he called us friends.
Hatuite tena watumwa.
He does not call us slaves.
Yesu hatuite tena watumwa wa mashida.
Jesus does not call us slaves.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama tuliteseka mwaka mzima,
If we have suffered for the whole year,
enough is enough, imetosha hapo.
enough is enough.
Tangu siku za jana zimekoma, zimekwama.
Since yesterday, it has been well.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii tarehe ya leo, acha litangaze ushindi juu ya maisha yako.
Today, let me announce victory on your life.
Acha litangaze ufungulivu juu ya maisha yako.
Let me announce victory on your life.
Acha litangaze uponyaji juu ya magonjwa yako.
Let me announce a healing on your life.
Acha litangaze jibu juu ya request yako.
Let me announce answer on your life.
Acha litangaze salama juu ya maisha yako.
Let me announce peace in your life.
Acha litangaze amani katika nyumba yako.
Let me announce peace in your household.
Acha litangaze amani juu ya shule yako.
Let me announce peace in your school.
Acha litangaze amani katika kazi unavyofanya.
Let me announce peace in your job.
Salama ya Bwana ikuwe na wewe.
May the peace of God be with you.
Walitutesa siku mingi, Siku ya leo tumeanza siku mpya.
They have Destroy us for a long time. But today we have a start new day.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Soma pale pale mstari wa 23.
Read 23.
23 enda mpaka 24.
Verse 23, 24.
Danieli 6:23 mpaka 24. Neno la Mungu linasema, basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Danieli na wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana tuasifiwe sana.
Praise the Lord.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Acha nikwambie, lile roho ilitumika ndani ya wale watu
Let me tell you this. The spirit that works in those people
ni roho lenye inamaliza vibaya.
is the spirit that finish people very bad.
Ina mwisho yake ni kuangamia tu.
The end of it is to die.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa,
My beloved,
Mungu ametubariki tuko hapa katika huduma hii.
God has blessed us to be here in this ministry.
Sisi ni Wakristo katika kanisa hii.
We are Christians in this church.
Omba Mungu sana akusaidie usiwe munafiki.
Pray to God to help you, for you not to be a hypocrite.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usiwe munafiki,
For you not to be a hypocrite.
kwa sababu ni njia ngumu sana
Because it's a really hard road
lenye shetani anatumia kwa kuangamiza maisha ya watu.
that the devil used to destroy people's life.
Angalia hawa watu
Look at these people.
walifanya vipolitics yao wao kwa wao huko.
They did their own politician.
Wanawake walikufia nini? Wanawake walikufa kwa nini?
Why did the women die?
Watoto yao walikufa kwa nini?
Why did the kids die? Their children.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ile tatizo ya unafiki
That problem of being a hypocrite,
ni sumu mbaya sana.
it's a bad poison.
Ni sumu mbaya sana.
It's a bad poison.
Kama vile Mungu alivyookoa Daniel,
Just like how God saved Daniel, and let God save you today.
na leo Mungu akuokoe na wewe kutoka ndani ya mitego ya wanafiki.
Coming from the strategy of the hypocrite.
Na Yesu alisema ya kwamba heri ninyi watakaye wasema vibaya.
And Jesus said this.
Heri ninyi watakaye wasema vibaya. Heri, sema heri. Okay. Mufurahi, mufurahi watakaye wasema vibaya kwa sababu yangu mimi Yesu, kwa sababu furaha yenu ni kubwa katika ufalme wa mbingu.
Oh, be happy. Be happy to those who talk to you bad because of me, Jesus. Because your happiness is bigger in the kingdom of heaven.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Danieli hakushitakiwa juu ya uzinzi.
Daniel, he did not fall into,
Danieli hakushitakiwa sababu aliiba.
they did not,
Danieli hakushitakiwa sababu alipiga mtu.
they did not told him that he hit anybody or if he stole anything,
Alishitakiwa kwa sababu yeye anaogopa Mungu.
but because he feared God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa sababu yeye anatumikia Mungu.
Because he worked for God, that's why they have that, and he loved God.
Anapenda Mungu. Anatembea katika njia ya Mungu.
And he walked into God's way.
Anaheshimu Mungu.
And he respect God.
Anatetea ukubwa ya Mungu.
And he respects God's ministry.
Anasema uzuri wa Mungu kwa watu,
And he said the good news of God.
lakini aliweza kuchukiwa tu.
But they hated him.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, nataka tu nikuambie, usihangaike kama unachukiwa, kwa sababu unasema vya Mungu, kwa sababu unapenda Mungu.
So my beloved, I want to tell you this. Do not worry if they hate you. Because you talk about God. Because you love God.
Ujue ya kwamba ushindi wako iko, ushindi yako iko.
Know that there's a victory. Know that there's a victory for you. Praise the Lord.
Haleluya! Ushindi yako iko.
There's a victory.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unajua ile dhambi ya unafiki
You know the sin of a hypocrite.
inakuwaka, tuseme kuko kitu mwa wanaitaka koto, unaita cotton. Cotton.
There's something they call curtain.
Unajua ukiweka moto ndani ya koto, ukiweka moto ndani ya koto,
Cotton. When you put fire in there,
unakutana ile moto inabakiaka pale, iko naenda pole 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 pole, itakuwa inawaka pu,
you find the fire is still there. It's going really slow. And then it will blow out.
inafanya kazi ya ajabu.
And then it do wondering things.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ni jambo la huzuni sana kuweza kukuwa munafiki.
It's really sad to be a hypocrite.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kukuwa ni Mkristo mzuri mkanisa na kanisa inakupenda, lakini tatizo unayo ni unafiki.
You can be a good Christian in the church, and the church love you very much, but there's a problem. You are very hypocrite.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tatizo ni unafiki.
The problem, you're a hypocrite.
Mchungaji anakuvumilia sababu ni mchungaji, ni mubeba maono.
The pastor is patient with you because she is a pastor. She carried the vision.
Haleluya. Anahangaika.
She suffers.
Kama ni kuomba ameomba, peji amemaliza.
If it's to pray, she pray.
Kama ni kufundisha amefundisha, Biblia imeisha.
If it's to teach, she has teach a lot.
Kama ni kuhubiri amehubiri.
If it's to preach, she has preached a lot.
Lakini bado
But still,
hiyo shida bado unazo.
you still have that problem.
Acha tarehe 1 leo ikuwe mwisho wa ile shida.
Let today, December 1st, be the last day.
Tumalize miaka hii katika hali tofauti.
Let's finish this year with a different situation.
Kama ulikuwa unatembea katika unafiki, Bwana asifiwe sana.
If you're walking to hypocrite, praise the Lord.
Acha uonekane mzuri kama vile Mkristo wa mizuri hapa.
Let you be seen as a good Christian.
Hata kule nje uonekane Mkristo wa mizuri.
Even outside, let people know that you're from here.
Kama wewe ni baba wa hapa mizuri wa kanisa Mizeituni, uonekane baba mzuri hata kule popote utakapoenda.
If you're a father from here, from the Mountain of Olives Ministry, be known as a good father anywhere you're going to go.
Hata na kwa nyumbani mwako onekane baba mzuri.
Even in your house, be a good father.
Usiwe baba mzuri hapa kanisani, lakini nyumbani kule wewe ni sumu ya kuua panya na nyoka.
Don't be a good father here at church. And then when you're home, you're a different person.
Na mtu anaogopa na kufunga mbuzi yake karibu na wewe,
And everybody's scared of you
sababu anajuaga wewe una sumu.
because they know you have a poison.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wamama pole sana.
I feel sorry for you guys, mothers.
Wamama wengi wanagonja pressure sababu ya tatizo ya wababa.
For mothers that go through a lot of pressure because of their husbands,
Nzambe alimbi sabiso. Mungu atusamee sisi wababa.
may God forgive us.
Wamama wengi wanagonjwa maestoma, ma pressure juu ya wababa wenye kujana unafiki.
A lot of mothers go to blood pressure because a lot of husbands,
Kanisani ni wababa wenye wameokoka.
fathers who are safe here at church,
Unafiki.
hypocrite.
Wamama wanaenda kwenye emergency kwa wakati yenyewe wangeenda. Wamama wanabebwa kwenye emergency na wakati yenyewe hawangeenda. Oh my God, Mungu asaidie mtafsiri wangu. Mungu akubariki sana. Emergency, hallelujah.
Oh, oh, the mother taken to emergency.
Mimi nampeleka mbio mbio sana.
Au kuelewa?
Nikasema emergency, yeah.
Asante sana mwanangu.
Yeah.
Uelewe tu. Wazee ndio vile wanaongeaka. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tena siku nyingine nikiwa niko na ubiri,
When another day when I'm preaching,
msinipe tapita mwingine, munipe yeye tu. Tutapambana na yeye hapa hapa.
amen.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Nitakuombea mwanangu.
I'll pray for you.
Na mimi uniombee.
And also pray for me.
Siku anakuambia leo wewe ni mtafsiri.
When they tell you a translator,
Sema Mungu nisaidie nijue neno yenye ule atasema.
tell God to tell you what he gonna say.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nasema hivi, wamama wengi wanachukuliwa kwenda kwa emergency.
I have said this. A lot of mothers, they are going to emergency.
Unadhani ni magonjwa ya kawaida?
You think it's a normal sickness.
Unadhani kama alibeba aende kujifungua?
Maybe you think they're going to give birth.
Hapana.
No.
Kuna zingine wa baba ndio wanawaletea.
There's other sickness. The father is the one who brings it to them.
Wanawaletea pressure lenye haina mipaka.
They bring pressure on them.
Manguo yenye walishona jana watavala haitawaenea sababu ya kugonda.
The clothes they have is not going to fit them because of losing weight.
Mabluzi ilishaka tupwa, mablauzi ilishaka tupwa sababu ya kugonda juu ya pressure ya wapapa.
The blouse have been thrown away. They can't wear them because they have lost a lot of weight.
Acha siku ya leo ikuwe mwisho wa lile mambo mabaya mabaya, kuanjwe mambo mapya tangie tarehe 1 ya leo kuendelea na kumaliza hii mwaka, tumalize na tunafurahi na yale mavazi lenye haikukuenea jana, acha tukione kwa Krismasi umeivaa na zinakufiti pia pia kwa sababu ya neno la Mungu.
May today be the last day of all bad things. May we start new things starting from today and to continue. May we finish this year with happiness. And all the clothes that don't fit you, may we see you in Christmas that you're wearing it and it fits you really good because of the word of God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana wetu asifiwe sana.
May the name of God be praised.
Tuhurumie wa mama wakuwe na afya nzuri.
Buy clothes for the mothers.
Haleluya. Ndio wenye wanatupigiaga hata msosi hapa jameni.
They're the one who cook for us.
Ninajua kwamba tangu leo wataanza kutupangia msosi.
I believe they're going to cook for us.
Katibu, pigia Yesu makofi.
Can you press?
Msosi nataka kuja hapa tena.
We're going to
Mambo nataka rudi mapya.
get food again.
Yale ya zamani zimekwama huko kwa Novemba.
The old days has passed away.
Tunataka anja nouveau, nouveau, new, new, new.
We want to start new things. We want to start new things.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sisi ni warafiki wa Yesu.
We are the friends of Jesus.
Sisi sio waadui.
We are not the enemy of his.
Sisi sio watumwa.
We are not slaves.
Sisi ni warafiki wa Yesu.
We are the friends of Jesus.
Yesu alitukufia msalabani.
Jesus died for us.
Aliacha ufalme wa mbingu ili mimi na wewe tukule mema ya nchi na tuende kukula ufalme wa mbingu leo na kesho na hata na milele bila mwisho.
He left his kingdom so me and you can eat the goods of this country and also be in his kingdom today and tomorrow and forever without end.
Wapapa na nyinyi pole sana.
Also, Father, I feel sorry for you guys.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakuwaga ninaona wapapa nasema Yesu,
I be looking at the father, I be like,
ule akulage supu, ule anakulaga tu
does he eat soup or?
chipisi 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 tu. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wamama wengi ni Wakristo wameokoka, lakini nyumbani na Delila kama njo tate yao, kama njo
There's a lot of mothers. They are Christian that have been saved, but be at home, if Delilah is their grandmother,
Delila ndio amekuwa mama mkubwa yao. Jamani, mfuate aina ya mama kama huyu.
please follow our senior pastor way.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa mama,
Mothers,
jua kutunza baba mzuri.
know how to take care of your husband.
Kwa nini unaacha baba anataka kunywa sumu?
Why are you letting your husband to want poison himself?
Kwa nini unaacha baba anataka kujiuzia hata kabunduki ajiue?
Why do you want to let your husband to even want to buy a gun and kill himself?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ya wamama wengi, wababa wengi wanapata na maaccident mubarabara.
Because of a lot of mothers. A lot of fathers,
Ukiona katika information ya accident ya mingi ni wanaume ndio wanafanyaga accident.
when you see a lot of things, mostly it's a lot of men.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sababu wanagonjwa na stress mpaka na nyele zinatoka kukichwa.
Because they have a lot of stress. And that's why they don't have hair.
Acha tukue na nyele kama ya Papa Mwakeru, nyele bila lupala ndani ya.
Let's have the white hair like Pastor Mokero. Amen.
Ninapenda nyele kama hiyo.
I love those kind of hair.
Unafiki.
Hypocrite.
Ni mama mzuri kanisani, lakini nyumbani ni shetani ya kutoboa, ni misumari ya moto.
It's a good mother in church, but home, it's a devil. It's a needle.
Kwa nini?
Why?
Baba akisema unipe maji ya kunywa, wewe hujui kama maji inakuwaka kwenye friji.
When a husband say, give me water to drink, you tell him, don't you know that water is in the fridge?
Mungu akusamee mama, Mungu akusamee.
May God forgive you, mother.
Tabia mbaya kama hiyo.
Bad behavior.
Unataka acha baba alungule na kumafiga.
You want your husband to burn himself in the kitchen.
Na wewe mama kazi yako ni kumpigia mume wako.
And you, mother, your job is to cook for your husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Anja kupigia mume wako, anja tangu leo rudia, anja pigia mume wako, kwa sababu ndio kazi lenye Mungu amekuleta, umsaidie.
Start cooking for your husband. Starting from today, start cooking for your husband. Because it's a job that God gave you to be a helper.
Acha unafiki.
Stop being a hypocrite.
Unamwachia na mabili ya nyumba na nini ya matiketi lenye alipata kunjia juu iko na harakisha yote, unamwachia ile mabili.
You let him stay in the house. You let him do all the bills.
Tunaenda wapi?
Where are we going?
Yesu anakuja kuzaliwa. Hii mwezi ni ya kuzaliwa kwa Yesu.
Jesus is coming to be born. This is the month of Jesus' birth.
Haleluya! Hii mwezi ni ya kuzaliwa kwa Yesu.
Hallelujah. This December is the birth of Jesus.
Tunaanza furaha ya kuzaliwa kwa Yesu leo.
We are starting the happiness of the birth of Jesus.
Acha nikuambie, salimia mwenzako Merry Christmas.
Let me tell you this. Tell your neighbor Merry Christmas.
Usisubiri tarehe 25.
Don't wait for December 25th.
Yangu mimi na wewe imeanza leo, kwa sababu Yesu yetu ameshinda, ametuokoa, ameokoa mchungaji wangu kule Texas.
We have started today because Jesus have won. He has saved us. He saved our pastor from Texas.
Hata waliiba simu yake, simu zilirejea.
Although they have stole her phone, the phone has come back.
Hata walitaka kummaliza, lakini anarudia kwa salama.
Even they were trying to kill her, but she has come safely.
Hata ndege limuacha, ndege zingine zikapatikana.
Even though the plane left her, the other plane came back.
Na Mungu akufungulie njia.
And may God open another door.
Kama njia yako zilifungwa, ziwekwe wazi tangu siku ya leo.
If your door was closed, they be open from now on.
Walitufungia njia miaka mzima, walitutesa miaka nyingi.
They have closed a lot of doors for us. They have suffered us a lot.
Haleluya!
Praise the Lord.
Acha tufurahie wokovu, tufurahie imani, tusijute kwa nini tuliokoka.
Let us be happy with the salvation. Let's be happy with the peace that we have. Let's not be worried why we were saved.
Haleluya! Wapapa musifanye wamama wasijute, kwa nini mimi niliokoka?
Our father, don't let your wife be like, why am I saved?
Kwa nini nilikubali tu kuunga ndoa na huyu?
Why did I accept to be married to this man?
Kama ningelikuwa sijaunga ndoa naye,
If I was not married to him,
mimi ningetafuta taka boyfriend mwa hata kuba homeless.
I was...
Haleluya.
Amen.
Na wewe mama, usiache papa hangaike.
Also, mother, don't let your husband suffer.
Anje kujiuliza kwa nini tu nilioaga huyu dada, mbona kalikuwaga mrembo tena kanakuwa mubaya kunyumba hivi.
To also ask himself, why did I marry this woman? She was beautiful, but she looked bad at home.
Yale yote ni kazi ya shetani.
Those are also the devil ways.
Yale yote ni kazi ya roho mubaya.
This is the bad heart.
Yale yote litutesa ile siku zilizopita.
This has
Yale ilitutesa kwa mwezi iliyopita,
Those that we have suffered last month, but this month,
lakini hii mwezi ni mwezi wa furaha, ni mwezi wa ushindi, ni mwezi wa baraka, ni mwezi ya kufanya yale waadui zetu, yale washitaka yetu waliotushitaki.
it's a year of happiness. This is the month of happiness. It's a month of happiness. It's a month to do what our enemies, what they have.
Haleluya!
Amen.
Mungu anaenda kuwatia yote kwenye shimo la simba,
God is going to put in a big pit.
wanaenda kukuliwa na simba.
They're going to be eaten by lions.
Ndiyo simba wa kabila la Yuda, ndiyo Yesu Kristu tunayesherekea katika hii mwezi.
The Lion of Judah is Jesus Christ. The one that we celebrate this month.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usione tena mume wako kama ni shetani.
Don't see your husband as a devil.
Yale yote yenye limutesa kwa mwezi iliyopita, zile zimeisha.
All those that has killed you, it has passed away.
Simba wa kabila ya Yuda amezaliwa, ndiyo Yesu Kristu.
The Lion of Judah is here. It's Jesus Christ.
Anaenda kutosha yale yote, anaenda kukua mwanaume piwa.
He's going to finish all. He's going to be a new man.
Kama ni mama, mama anaenda kukua tena piwa, anakuwa tena mama mzuri ya hapa Missouri, ya kanisa ya Missouri, mama ya kanisa ya hapa Missouri, hata kuwa mama mubaya.
If it's a mother too, she's going to be new. She's going to be a new mother here in Missouri, in the church of Missouri, in the church of Missouri. She will not be a bad mother.
Haleluya!
Amen.
Usijute kwa nini umeokoka.
Do not be discouraged while you are saved.
Usijute kwa nini unaamini Yesu.
Do not be discouraged while you believe in Jesus.
Soma kumstari ya 25 nimalize ndugu yangu.
Read verse 25.
Maneno ni mengi basi muda ni kidogo.
We have a lot of things, but we have short time.
Maneno ni mengi.
We have a lot of words.
Soma 25 na 26.
Read 25 and 26.
Hey.
Danieli 6:25, 26.
Yee, ule ule tu anaongea maneno mingi ndugu yangu.
Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu.
Simama kwanza pale. Amani na iongezeke kwetu.
May we have more peace.
Amani na iongezeke hapa milima Mizeituni.
May we have more peace here in the mountain of Olives.
Amani iongezeke katika unyumba yetu.
May we have more peace in our house.
Amani iongezeke katika uchumba.
May we have more peace in our fiancé.
Amani iongezeke katika uzao yetu.
May we have more peace in our kids.
Amani iongezeke katika maisha yetu.
May we have more peace in our life.
Amani iongezeke katika kazi yetu.
May we have more peace in our job.
Amani iongezeke katika shule.
May we have more peace in our education.
Popote pale unapotembea, barabarani unapotembeza gari, amani iongezeke.
Everywhere that you go, in the streets where you drive your car, may there be more peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Malizia ndugu yangu.
Finish.
Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli.
Haya.
Maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Amen.
Hata mwisho. Hata mwisho.
Oh, forever.
Haleluya. Kama mfalme aliamuru,
If the king has put a law
na hivi Mungu wetu anaamuru, amani idumu milele, na kukue watu yote waamini ya kwamba Mungu wa milima wa Mizeituni ni Mungu wa kuabudiwa, na watu watetemeke mbele ya Mungu wa milima ya Mizeituni.
and God has allowed that the peace may be arranged forever, and everybody to believe that the God of Mountain of Olives is a God to be worshipped and people to be trembled in front of God of Mountain of Olives.
Wote walioweza kushambulia Mizeituni, Mungu anaenda kuwatia chini ya Mizeituni.
All those who have come to destroy our church, God is going to put them down.
Mungu anaenda kukutia juu ya milima wa Mizeituni.
God is going to put you upon
Watu walikuwa wakuone, Mungu ameondoa lile giza, nuru yako inapambazuka,
people that are used to see you. God has removed that darkness. May the light be,
na adui yako anaenda kushangaa, na wote walikupangia mabaya.
and your enemy is going to be surprised. And those who have planned out evil upon you, the Lion of Judah is here.
Acha simba wa kabila la Yuda wararue, wabadilike wenye kukupangia mema, washuhudie Mungu wa Mizeituni.
And they should change so they can plan good for you. And they should testify the goodness of our God.
Na acha nimalize na hii neno nikwambie, hakuna siku
I want to finish this. There is no one day
wewe mwenye unayeabudu Mungu, unayemtegemea Mungu, unayemtumikia Mungu, unayetembea katika njia ya Mungu, hakuna siku lenye utakayoshindwa.
you who has worshiped God, you who work for God, you who work in God's way, there's no one day you are lose.
Hata wadui wainuke kiasi gani, wewe utabaki kuwa mshindi.
Even if the enemy arises, you'll always be
Piga Yesu makofi sababu wewe ni mshindi.
Clap for Jesus because you're victorious.
Acha nikuambie, acha Yuda Iskariote akufe lwake.
Let me tell you this.
Yuda Iskariote akufe lwake, lakini Yesu wetu aliyefufuka, hata aliteseka, hata aliingia kaburini, ilikuwa kama ameingia kwenye kunawia.
Let Judas Iscariot died by himself. But let Jesus who was alive, who has struggled, he went into hell. It was like he was going to arise.
Alipotoka kaburini, kuna mtu alitaka kumgusa.
When he arose, someone was trying to touch Jesus said, "Don't touch me."
Yesu akasema, "Don't touch me, usiniguse.
Jesus said, "Don't touch me.
Mulinigusa jana, lakini leo musiniguse.
You had touched me yesterday, but today don't touch me.
Na wewe wasikuguse, wachawi wasikuguse, magonjwa isikuguse, mashida isikuguse, ajali isikuguse, majaribu isikuguse, matiketi isikuguse, madhaifu zisikuguse, wanafiki wasikuguse, kwa sababu Yesu wako aguzwe.
Let them not touch you. Let the witches not touch you. Let the witches not touch you. Let the machine not touch you. Let the accident not to touch you. Let no problem touch you. Let no tickets not to touch you. All the bad thing not to touch you. Let the hypocrites not to touch you.
Na Mungu akubariki.
Because Jesus is here. And may God bless you.